Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja. Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao chetu kilichopita dalili alizoziorodhesha al-Imam al-Mujaddid rahimahullah juu ya zile nguzo za Uislamu alizozitaja. Akaanza na dalilu ash-shahada, kisha akaeleza maana yake shahada nini. Qala wa ma'naha la ma'buda bihaqqin illa Allah, la ilaha nafiyan jami'a ma yu'badu min duni Allah illa Allah au illa hu, مثبتا العبادة له وحده لا شريك له في عبادته، كما أنه ليس له شريك في ملكه. قال العلامة الفوزان حفظه الله: قوله ومعناها لا معبود بحق إلا الله، أي معنى لا إله إلا الله ليس كما يقول أهل الباطل لا خالق ولا رازق إلا الله، لأن هذا توحيد الربوبية يقر به المشركون. سما نمانا yake لا إله إلا الله لا معبود بحق إلا الله، hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Asema hii ndiyo maana la ilaha illa Allah, kinyume na wanavyosema watu wa batili kuwa hakuna mwenye kuumba isipokuwa Allah, au hakuna mwenye kutoa riziki isipokuwa Allah. Sababu hii ni katika tauhid ar-rububiyya ambayo hata washirikina pia walikiri na kuikubali. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, ukiwauliza ni nani aliyewaumba watasema ni Allah. Hili jambo hawakuwa ni wenye kukataa washirikina. Kufaru Quraish walikuwa wakikubali kuwa aliyewaumba ni Allah subhanahu wa ta'ala, aliyeumba mbingu na ardhi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala si yoyote mwingine. Wahum la yaquluna la ilaha illa Allah, pamoja na kuwa hilo jambo walikiri hawatamki la ilaha illa Allah. Qala ta'ala innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun ويقولون إنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. Duniani walipokuwa wakiambiwa watamke la ilaha illa Allah na wakilinganiwa katika tauhid, wao walikuwa wakifanya kiburi Kisha wakisema a inna latariku alihatina lisha'irin majnun, tuache miungu yetu kwa ajili ya mshairi, tena mshairi mwenyewe mwendawazimu. Nani ashaona mshairi mwendawazimu katika ulimwengu? Yatokea vipi mtu mwendawazimu kisha mshairi? Saa ngapi atakaa afikirie kuunda hayo mashairi? Ule uzani wa mashairi kama yale uwe utakuwa sawa sawa na mwenda wazimu. Tanaqud. Hata katika kupanga madai wanaoyadai dhidi ya watu wa haki pia hawajui, wagongana. Qala qawluhu a inna latariku alihatina ay ma'budatina, miungu yetu ile tunaoyaabudu tuyawache. Lisha'irin majnun ya'nuna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wasafuhu bish-shi'ri wal-junun, wamkusudia mtume sallallahu alayhi wasallam, wamempachika sifa ya ushairi na uenda wazimu. Na wallahi walikuwa wajua si mshairi wala si mwenda wazimu. Haya yote walikuwa wao wajua, bali wakikaa katika msimu wa haji wakiambizana, tukubaliane neno moja, tutaonekana wajinga sisi, na tayari wajinga. Kwa tukubaliane tuseme huyu nani, si aje mmoja aseme ni kuhani, mwingine aseme mwendawazimu, mwingine aseme ni mshairi, mwingine aseme mchawi. Makuraish wakakaa kikao, tukubaliane na moja jamani, tumpe lipi huyu? Mwisho wakaja wakasema tumwiteni mchawi, sababu huoni mtu akimfuata yuwakatana na jamaa zake, si ndo kazi ya wachawi wasema hivyo. Kwa huyu tusemeni sisi nani? Sahir. Tukubaliana, tukubaliana. Lakini wallahi wajua ndani ya nyoyo zao kuwa Mtume sallam bari min hadhihi al-awsaf kullaha, min hadhihi al-awsaf kullaha. Mtume sallam yuko mbali kabisa na sifa zote hizi mbovu walizombandika nazo, hana hata moja. Lakini ndivyo ilivyo. Kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun atawasaw bih bal hum qaumun taghun. Hakuna mtume Allah aliyemtumiliza kwa watu wake isipokuwa umma wao jawabu lao ni hili moja, sahirun au majnun. Firaun alipojiliwa na Musa alayhi salatu wassalam pia alisema hivyo, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, huyu mtume mliyetumiliziwa nyinyi anayedai antumilizwa kwenu ni mwenda wazimu. Qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardh, akawa yuwaeleza Mola wenu yule aliyeumba mbingu na ardhi, akawaeleza. Na Musa akamjibu vizuri sana, in kuntum ta'qilun, ikiwa nyinyi mwatia akili na kufahamu. Mtu aweza kuona amejibu tu hivi hapa, shamuita Firaun mwendawazimu pia yeye. Bimaana ikiwa haya huyaelewi, mimi si mwendawazimu, itakuwa wewe huna nini? Huna akili. Na ndio maana Firaun jambazi akaelewa, akawa amtishia Musa na nini. Tizama jawabu la mwisho baada ya kuambiwa in kuntum taqilun, qala la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjunin, takufunga wewe ukiabudu mwingine asiyekuwa mimi nitakufunga wewe. Sababu alikuwa ashajua hapa sasa tushaitwa wenda wazimu. Ni moja katika, ikiwa waelewa ninayokuambia wewe una akili, bimaana ukiwa huyaelewi ninayokuambia mimi utakuwa mwenda wazimu. Alipomtishia na jela, Musa akamwambia awala ujituka bishaiin mubin. Ndio pale faalqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin, akiweka bakora yake chini likageuka joka kubwa. Firaun akageuza, Kwenye majnun akasema nini? Inna hadha la sahirun alim. Huyu mchawi si mchawi wa kawaida, alafu alim, amefika upeo katika ujuzi wa uchawi. Kwa hili lilikuwa ni jawabu la kila waliotumiliziwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam walipokuwa wataka kupinga da'wa za mitume wa Allah. Na wallahi ni katika masaili aljahiliya mpaka leo, wakijiliwa na haki, wanaoichukia haki watatafuta jina lolote wawabandike watu wa haki, ili mradi wafukuze watu wasiwasikilize watu wa haki. Hivi ndivyo inavyokuwa katika kila asr. Binadamu ni wale wale, tabia zao zile zile, wanaopinga haki wako vile vile kama walivyokuwa wale wakale na hawa kwa hivyo. Kwa hivyo wakamsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema kuwa ni sahirun majnun, li'annahu qala lahum qulu la ilaha illa Allah wa nahahum an ibadati al-asnam. Dhambi gani amefanya Mtume sallam? Alikuwa yuwaambia waseme la ilaha illa Allah na wawache kuabudu masanamu. Basi hilo ndio kosa, hilo ndilo kosa ambalo lilifanya Mtume sallam kwa wao. Walamma qala lahum qulu la ilaha illa Allah, na Mtume sallam alipowaambia waseme la ilaha illa Allah, qalu aj'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yahsabuna al-aliha mutaaddida, wawadhania miungu ni wengi, penda kuabudu miungu mingi. Kwa tuache miungu yetu haya yote, huyo amemfanya aabudiwe mmoja peke yake. Ja'ala al-alihata ilaha wahida inna hadha la shay'un ujab, jambo la ajabu sana. Kisha wakawa wahusiana, wantalaqa al-mala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum, wahusiana kusubiria juu ya miungu yao wanaoiabudu. Subirini, fanyeni subra, msimsikize huyu. Na walikuwa wakimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakisema in kada la yudhilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Yani wajivuna, yani wana subra wao, kidogo tu watupoteze huyu, kama tusingesubiri na miungu yetu hii, huyu angetupoteza huyu. Kama tusingesubiri na kuombaomba maiti sisi, huyu angekuja akatupoteza. Wahabi huyu, sikia maneno kama Wahabi huyu. Shikaneni na mawalii vile vile wenu, waombeni. Watu wana shida, wewe kimbia tu kwenye lile kaburi, usiwasikize hawa tena bwana. Waona wewe uko kwenye dhalal mubin, upotofu yani wawazi, kwa sababu mwambia nini? Muombe Allah peke yake, muabudu Allah peke yake, usimshirikishe na chochote. Jamaa wahusiana, usiwasikize wale, usikae na wao tena. Wale hatari wale, ukikaa na wao watakwambia qala Allah qala Rasul, mpaka utafuata mwenyewe. Sasa utakakwambia nini? Jamaa vichaa kweli, wallahu almusta'an. طيب، قال العلامة الفوزان: فدل على أن معناها لا معبود بحق إلا الله. Hata Makuraish pia walikuwa wajua kuwa maana yake ni kuacha miungu yao muabudu Allah peke yake. Kwa hapa tukafahamu kuwa maana yake ni kuwa hapana anayeabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah. Walau kana maanaha la khaliqa wala raziqa illa Allah fa inna hadha yuqirruna bihi wala yumaruna fihi. Lau kama ingelikuwa maana yake hakuna mwenye kutoa riziki isipokuwa ni Allah, hakuna mwenye kuumba isipokuwa ni Allah, hili ni jambo ambalo Maqureish waliotumilizwa kwao Mtume Muhammad sallam walikuwa wakilikiri na kulikubali, wala hawana shaka nalo. Falau kana hadha maanaha mamtana'u min qawli la ilaha illa Allah, ingelikuwa maana yake hakuna mwenye kutoa riziki isipokuwa Allah, hakuna mwenye kuumba isipokuwa Allah, wasingekataa kusema la ilaha illa Allah. لأنهم يقولون إذا سئلوا من خلق السماوات والأرض يقولون الله. إذا سئلوا من الذي يخلق، من الذي يرزق، من الذي يحيي ويميت ويدبر الأمر، يقولون الله. هم يعترفون بهذا.
فلو كان هذا معنى لا إله إلا الله لا أقروا بهذا، لكن معناها لا معبود بحق إلا الله. Walikuwa washirikina na mpaka leo, si wale tu, mpaka leo hata kafiri ukimsimamisha ukimuuliza nani aliyekuumba atasema ni Allah. Wachana wale wenda wazimu wale malahida ambao pia si wengi. Na siku hizi naona mtu yeyote akiwa amesoma kidogo elimu ya secular ajifanye yeye pia atakuwa mulhid. Yani kama mbele elimu ya secular imfungamana na watu wasioamini uwepo wa Mungu. Kwa akisoma kidogo hivi aona kama ambaye akisema kuna yule aliyeumba yuaregeshwa, yuaregea nyuma, yuko retarded akili yake. Watu wamesonga mbele, wewe umeketi bado Mungu Mungu nini bwana? Wewe bado wasema kuna aliyekuumba bwana. Watu wameendelea mbele. Watu wakiendelea mbele haya mambo wawacha. Sawa sawa. Endelea hivyo hivyo. Itakuja siku utakutana naye yule aliyekuumba, lazima. Lazima utakutana naye. Kisha huko ndio utakwenda kujibu maswali na kiburi ulichokuwa nacho. Alhasil, hata washirikina leo kauliza nani ameumba, wajua ni Allah. Ni nani aliyeumba mbingu na ardhi anayetoa riziki, wao wajua ni Allah. Wacha wewe nenda kwa Buddha leo, Buddhist yote muulize hili swali, atakujibu hivyo kuwa kuna yule aliyemuumba. Yajua si sanamu. Kwa hili ni jambo ambalo walijua wao. Lau kama ingelikuwa ndio maana la ilaha illa Allah, Makuraish wasingekataa kutamka la ilaha illa Allah, sababu wakubali wao. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda yaquluna Allah. Hili jambo walijua, lakini maana yake ni kuwa hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Law qulta la ma'buda illa Allah, kwa mfano mtu aseme hakuna anayeabudiwa isipokuwa Allah, usiseme kwa haki, useme hakuna anayeabudiwa isipokuwa Allah, ukawacha neno haki. Hadha ghalatun kabir. Sheikh Al-Fawzan sema hili ni kosa kubwa. Kivipi? Lianna al-ma'budati kullaha takunu hiya Allah ta'ala Allah an hadha. Kwa sababu hapo ukisema hakuna anayeabudiwa isipokuwa Allah, ukaondoa kwa haki, maana yake ni kila kinachoabudiwa ni Allah, hata sanamu pia itakuwa ni Allah. Sababu sema mwenyewe hakuna anayeabudiwa isipokuwa Allah, kwa chochote kinachoabudiwa itakuwa nani? Ni Allah. Na hili ni kosa kubwa sana. Lakini idha qayyadtaha wa qulta bihaqqin, lakini ukiweka sharti hapo ukasema kwa haki, intafat alma'budatu kulluha illa Allah subhanahu wa ta'ala, miungu yote inayoabudiwa pasi na Allah itakuwa imetoka, abakia nani? Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. La budda an taqula la ma'buda haqqan au la ma'buda bihaqqin illa Allah, lazima useme hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. ثم بين ذلك على لفظ الكلمة، kisha المصنف رحمه الله akabainisha hilo kwa lafdhi ya hii kalimatu tauhid, la ilaha an-nafyu. La ilaha ni kukanusha, nafyun lil'ubudiyyati amma siwa Allah. Hapa ni kukanusha jambo la ibada kupelekewa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai kumpelekea yote ibada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Illa Allah, hadha ithbatun lil'ubudiyyati lillahi wahdahu la sharika lah. Illa Allah wathibitisha kuwa anayestahili kupelekewa ibada nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fala ilaha illa Allah tashtamilu ala nafyin wa ithbatin. Ukiangalia la ilaha illa Allah ndani yake mna kukanusha na kuthibitisha. Wala budda fi at-tauhid min an-nafyi wal-ithbati, la yakfi al-ithbat wahdahu. Katika tauhid ni lazima ukanushe na uthibitishe, haitoshelezi mtu kuthibitisha peke yake. Wala yakfi an-nafyu wahdahu, na pia haitoshelezi mtu kukanusha peke yake. La budda min an-nafyi wal-ithbat, bali lazima kukanusha na kuthibitisha. Qala ta'ala faman yakfur bit-taghuti Wa yu'min billah, kuna kufru bitaghut, kukanusha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna wa yu'min billah ithbat, thibitisha. Wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah msimshirikishe na chochote. Kuna ithbat na nafi. Falau qulta Allahu ilahun hadha la yakfi, kusema Allah ndiye Mungu haitoshi. Kwa sababu gani? Allatu ilah, hata Allat pia wale wamuita ilah, Al-Uzza ilah, Manatu ilah, kullu al-asnami tusamma aliha, masanamu yote hawa wale wanaoabudu waita miungu. Fala budda an taqula la ilaha illa Allah, ni lazima utamke kalima la ilaha illa Allah. Fala budda min al-jam'i baina an-nafi wal-ithbat hatta yatahaqqaqa at-tauhid wa yantafi ash-shirk. Lazima kuthibitisha na kukanusha mpaka uihakiki tauhid na uikanushe shirk. Lazima la ilaha illa Allah, wakanusha na kuthibitisha, wakanusha ibada kwa yote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wathibitisha ibada kwa anastahili kuabudiwa kwa haki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. ثم قال رحمه الله: وتفسيرها الذي يوضحها قوله تعالى. تفسير inaweka wazi maana hii kalima ni kauli Allah inayosema: وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه, na pindi Ibrahim alipomwambia baba yake na jamaa zake, innani bara'un mimma ta'budun, hakika mimi nimejitenga na vyote mnavyoviabudu pasi na Allah, illa alladhi fatarani, isipokuwa yule aliyeniumba mimi, fa innahu sayahdin, kwani hakika yeye ataniongoza. Waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un, kwa akaijalia hii kalima ni yenye kubakia katika kizazi chake, huenda wakarudi nyuma. Kwa wako waliobakia katika tauhid aliyoifunza Ibrahim alayhi salatu wassalam. يقول العلامة الفوزان: خير ما يفسر القرآن القرآن، كبورة يكيلك kinachofasiri Qur'an ni Qur'an yenyewe. فلا إله إلا الله فسرها الله في القرآن، لا إله إلا الله الله ameifasiri katika Qur'an. وذلك في قول الخليل عليه الصلاة والسلام فيما ذكر الله عنه قول إبراهيم عليه الصلاة والسلام خليل الله، كما لفتاج الله سبحانه وتعالى كوسيه: إنني براء. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون، mimi nimejitenga kabisa na vile mnavyoviabudu. Bara'un hadha an-nafi, la ilaha, kule kujitenga kule ndio kukanusha, kujitenga na vyote unavyoviabudu pasi na Allah. Illa alladhi fatarani, yani illa Allah, hadha al-ithbat, hapa kuna kuthibitisha. Kwa aliposema innani bara'un mimma ta'budun, akasema illa alladhi fatarani la ilaha illa Allah, iko wazi kabisa. Fahadhihi al-ayatu tafsiru maana la ilaha illa Allah tamaman. Hii aya ya tafsiri la ilaha illa Allah wazi kabisa, iko wazi kabisa kuwa maana la ilaha illa Allah ni ukanushe vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, uithibitishe ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, usimshirikishe na chochote. Na hili muhimu sana katika makosa ambayo baadhi ya ndugu zetu wafanya katika tauhid ni hili kosa kubwa la kutoieleza la ilaha illa Allah kwa maana yake sahihi. Bimaana mtu aweza kuulizwa maana la ilaha illa Allah nini, wengi wengi waweza kushangaa wakashindwa kuieleza maana yake hii ambayo tumeieleza hapa, kwani la maabuda bihaqin illa Allah. Na wewe jaribu leo ukiwa kazini, ukiwa njiani na ndugu zako tanao, ilete tu hivi swali, hebu nisaidie, afwan bana, Hivi waelewa nini maana la ilaha illa Allah? Kisha usikie jawabu. Utasikia majawabu ya ajabu ajabu. Na ndiyo kalima iliyomuingiza yeye katika Uislamu. Hii kalima la ilaha illa Allah ndiyo funguo ya kukufanya wewe kuwa Muislamu. Na bado wampata mtu funguo ya kumfanya yeye kuwa Muislamu haielewi maana yake nini. Na huu ni msiba mkubwa sana. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.